Ya Simba. Simba sio Yanga.
Unaiona Simba ikiwa kwenye nafasi gani msimu ujao, wachezaji wenye quality kama Chama anataja
Kikubwa ni tajiri mwekezaji wetu akubali kutoa hela. Kama hawezi kukubali kutoa hela, hatuwezi kupata wachezaji wazuri. Mo Dewji akikubali kutoa hela, akaweka hela nyingi Simba, akasajili wachezaji wenye quality ya hali ya juu, wachezaji ambao wana viwango vikubwa wa kutubeba mabegani, Simba itarudi kwenye makali yake. Lakini tukiwa wachezaji hawa hawa ambao tunao hawa, tukawa nao msimu ujao, tukafikiri kwamba tutapata ubingwa wa ligi kuu, tukafikiri kwamba tutafanya vizuri shirikisho, hatuwezi kufika mbali. Tumeferi pakubwa. Malengo ya klabu ya Simba msimu huu yalikuwa ni kuchukua ubingwa wa ligi, wakati tumeferi, ambao tumeferi amechukua Yanga. Ilikuwa kuchukua FA, tumetolewa Mashujaa wakiwa pungufu 9. Tumeferi eneo hilo. Ilikuwa kucheza ku maintain kucheza nafasi yetu kimataifa. Tumeshindwa kufika. Azam amekuwa bora msimu huu, amechukua nafasi kwenda kimataifa. Wewe leo Simba ni kusubiri mpaka mechi ya mwisho amue kwamba anacheza kimataifa. Simba wapi hiyo? Umemwona wapi hiyo? Kwa ambao wako pale kuna uongozi wamekuja kimkakati, mmeshatosheka tayari, si muondoke. Tayari miaka mitatu Yanga ameshachukua, basi ondokeni. Mtuachie timu yetu, na sisi tutafuta watu wengine ambao watakuwa ni watu wa mpira waweze kufanya kazi kwa niaba yenu. Mangungu sisi hatufai, na Try Again sisi sio mtu wa mpira. Aondoke Try Again, sio mtu wa mpira, kwa sababu huwezi kukaa timu miaka mitatu hujapata ubingwa alafu umeiacha katika mazingira kama haya. Tumeferi pakubwa Simba sisi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tusioneane haya. Maswala ya kuambia oh ni mpira, it's football au hayapo. Maswala si oh it's football. Hapa it's football hapo kweli. Hivi wewe nikuulize swali, kwa Simba ile ya Hans Poppe, Simba ile ya Mo Dewji japokuwa mwenyekiti wa bodi, ilikuwa leo Azam afungwe pale Geita na sisi tupate goli za kutosha hapa. Leo Azam ana mipango mizuri na Simba. Umeona wapi Simba leo? Simba hiyo. Huyu Simba upi? Umeona wewe? Simba ya zamani ya Mo Dewji mwenyekiti wa bodi, Hans Poppe yupo kamati ya usajili. Simba alikuwa mkali kwa kweli, akiamua jambo lake anafanikiwa. Hapa sisi tumefeli, tusioneane aibu. Hatuna kikosi kizuri, kikosi bora. Tusajili. Mo Dewji akubali kuwekeza hela za usajili, tusajili wachezaji. Kama hawezi kutoa pesa, atuambie bana, sitoi pesa, timu yenu hii hapa. Tumuite kuna mkutano mkuu, tumwambie bana, tuachie timu yetu. Hapa mtu mwingine ambaye anatoa hela. Hapa issue ni kuwekezaji. Yanga wamewekeza hela, ndio maana wanapata wachezaji wazuri ambao wanaweza kuwavusha mbali. Sisi kuacha maneno. Na mimi niwaambieni, unajua niliongea kwamba Mohamed Dewji atoe pesa. Kuna watu wanishambulia wengi sana. Ukweli ni kwamba Mohamed Dewji Mo hatoi pesa miaka mitatu za usajili. Hela ambayo anatoa ni bilioni 2.4 ambao ipo kwenye treasury bond, kuna asilimia tisa. Kwa hiyo anatoa bilioni 2.4 kama klabu ya Simba inajiendeshaje? Isafirishe wachezaji, waweke kambi, ikodishe viwanja, ilipe mishahara ya wachezaji. Mishahara ya wachezaji wa Simba kulipa milioni 640. Kwa mwezi mmoja 640, bilioni 2.4, si mwezi mbili hela maisha.
Kwa shida tajiri hapo sio viongozi.
Hatoi pesa viongozi na tajiri.
Kwa viongozi na tajiri lao moja.
Kabisa. Kwa kikubwa ni kwamba kama Simba tunataka kufanya mabadiliko, tuanzie kwa tajiri atoe hela za uwekezaji za uendeshaji wa klabu ya Simba. Pili, tuje kuna uongozi wa klabu yetu ya Simba. Uongozi wetu umeferi pakubwa, hautufai. Uongozi wa Mangungu wala wa Try Again hatuwezi kufika kokote. Wana Simba tuamke, viongozi hao tuwakatae, wakae pembeni, tusafishe mabanda, tusafishe maua, timu ijengwe upya, tuanze upya. Leo timu yetu kuna shirikisho. Ah, utatuambia nini? Alafu nakuja hapa it's football, it's football. Yaani mimi nakwambia mimi nitaongea kweli daima. Atakayenichukia nichukie. Sisi hatuna viongozi wa mpira wote pale. Unaona leo kwanza wewe mara mwisho kumwona Mangungu uwanjani lini? Wewe mara mwisho kuuliza wewe mwandishi.
Hiyo nayo inashangaza.
Lini? Haji uwanjani. Sasa tumekuchagua ukasimamia nini?
Wenzenu mara ya mwisho shirikisho lilifika hatua ya finali.
Tunakuuliza mwenyekiti wetu, tumekuchagua ukasimamie mpira wa miguu. Mpira wa miguu ndio klabu hii hapa. Leo huji na timu yako hatukuoni. Wewe unasimamia nini?
Alikuja mechi ya Namungo hapa pale watu
Ah, bana acheni hizo bana. Haji uwanjani bana. Mimi nasafiri nchi nzima unajua. Mimi nasafiri nchi nzima, haji uwanjani. Anaenda anafanya kazi gani?
Sio kama viongozi wengine.
Sisi tunatoa rai waachie timu, wameshindwa kwa sababu kuprove kwamba maisha ya timu tunaishia nafasi ya tatu. Azam mtoto wa juzi leo ni wa kutupita sisi. Akisi klabu bingwa Afrika, yale makali ya Simba kimataifa ambayo Afrika na dunia walikuwa wanajua Simba huko kimataifa nasifika. Leo inakwenda wapi? Brand ya Simba inakwenda kufa. Sisi katika shirikisho.